Hayawi hayawi sasa yametimia. Huu ni usemi wa baadhi ya Watanzania wanaopenda kuzungumza huu usemi, kile kitu ambacho kimesubiriwa kwa muda mrefu la mwishowe kuja kutimia. Ndipo usemi huu ukiwa wanasema kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa. Kampuni ya GSM leo tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2022, uongozi wa kampuni ya GSM unatangaza rasmi kujiondoa kwenye nafasi ya kuwa mdhamini mwenza wa ligi kuu ya NBC, yani NBC Premier League. Sababu kubwa iliyofanya hata kufikia maamuzi haya ni kwa sababu ya TFF pamoja na bodi ya ligi. Sababu kubwa pamoja na bodi ya ligi kushindwa kutekeleza baadhi ya vipengele vya kimkataba kama pande hizi mbili zilivyokubaliana. Ikumbukwe kuwa GSM ilishawishika sana na TFF pamoja na bodi ya ligi na kuridhia kuwa mdhamini mwenza wa ligi kuu ili kukuza sekta hii ya mpira wa miguu hapa nchini pamoja na michezo kwa ujumla, lakini hii halikuenda kama ilivyokusudiwa. Haya yote hayajawa maamuzi rahisi kwa kampuni ya GSM, kwani tunatambua ya kuwa vipo baadhi ya vilabu vya mpira vitakavyoumizwa na wadau mbalimbali, na hatua hii ya awali walikuwa dhamira yetu kufikia uamuzi huu mgumu. Waliendelea kuandika au kunukuu kile ambacho kilichoandikwa. GSM inapenda kuwashukuru TFF, bodi ya ligi, vilabu vyote pamoja na wadau wote kwa kuwa sehemu ya kuendeleza sekta ya michezo hapa nchini. Tunapenda kuwatakia kila la heri wadau wote wa mpira, mashabiki na wana michezo wote katika kuendeleza mchezo huu pendwa, na tunawashukuru wote kwa kutuamini. Milango ya GSM bado ipo wazi kwa wadau wa michezo kuendelea kushirikiana nasi katika kuendeleza tasnia hii ili michezo mingine kwa manufaa ya taifa letu la Tanzania. Vile vile kwa niaba ya Ghalib Said Mohamed ambaye ni mwenyekiti na mjumbe wa kamati ya ushindi ya timu ya taifa Taifa Stars, anayeleta kwenu taarifa kuwa amefanya maamuzi magumu ya kujiuzuru nafasi ya mwenyekiti pamoja na mjumbe wa kamati hiyo kuanzia leo. Anawashukuru sana viongozi wote katika nafasi mbalimbali kwa kumwamini na kumpa nafasi hii, na yeye anawatakia wadau wote kila la heri. Bana, huu mzozo ulikuwa ni mzozo wa muda mrefu sana, na ukumbuke ya kwamba siku za hivi karibuni, miezi miwili, miezi mitatu iliyopita, Simba waliingia kwenye mgogoro wa kuto kuvaa lebo au logo ya GSM kwenye bega lake la kulia. Simba kesi ilikuwa kubwa kweli kweli, waliitwa viongozi wa Simba, walikaa na viongozi wa shirikisho la mpira Tanzania TFF ili kulijadili kiundani zaidi kwa nini Simba hawezi kuvaa lebo kwenye bega lake la kulia, lebo ya GSM, na GSM inafahamika kwamba ni mdhamini mwenza. Sasa leo imekuwa kama ni breaking news kwa upande wa Simba, na nadhani hii taarifa kwa upande wa Simba wao itakuwa imefurahishwa na hii taarifa. Sasa GSM imetangaza rasmi kujiondoa kuwa mdhamini mwenza kwenye mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo na mwenyekiti ambaye yeye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya timu ya taifa, Taifa Stars, Ghalib, sasa na yeye pia kule napo pia amejiondoa. Lakini kingine nilichokinukuu kwenye barua ya GSM kwamba wanaomba mchezo wowote, kama kuna wadau, kama kuna taasisi itahitaji kupewa sapoti au nguvu kuweza kuidhamini au kuweza kudhaminiwa na GSM, basi GSM wao wapo radhi kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tulichokuwa tunakisubiri kwa hamu ndio hiki sasa kimeweza kutokea. Simba amekuwa wina katika mchakato huu. Kwa hiyo Simba yeye amekuwa namba moja kuto kuvaa Lebo ya GSM katika bega lake la kulia. Waswahili wanasema acha mvua inyeshe tujue panapovuja. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Tembelea nasi kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz ili kwa habari mbalimbali utazipata huko kupitia website yetu. Lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi, mjanja wa 100% kama utasubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ink Media kwa habari mbalimbali ili kuweza kupata habari zinazoingia kwenye simu yako. Kama unatumia smartphone, kama unatumia Android, kama unatumia tablet, basi huko kote pia tunapatikana kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Kote tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kubonyeza alama kengele kwenye akaunti ya YouTube ili kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Hii ilikuwa ni Sports Update ya Ink Media.